Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa King Soloko TV. Jina langu naitwa Salvatore Kalinga. Nyuma ya kamera director Kipemba Kaski ndio anasababisha unaweza kuniona kwa uzuri kabisa. Nikusihi tu kwamba kama ilivyo ada yangu kwamba na kuhakikisha na kuletea mastaa mbalimbali, lakini pia tunakuwa pia tuna Star Challenge. Leo tupo na Mandonga Mtu Kazi, na hii ni baada ya kutoka Kizimkazi ambako alikuwa na pambano lake, lakini tutaongea mambo mengi kuhusiana na hilo pambano na mapambano machache ambayo yamepita. Lakini je, ana mpango gani baada ya kutoka Kizimkazi? Sina majibu. Mandonga Mtu Kazi, mtu wa kazi zaidi, ataongea kila kitu. Bro, kwema?
Ya, bwana fresh kabisa.
Salama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Bwana, tumetoka Kizimkazi baada ya pambano letu ambalo Mungu hakutaka liwe la kwetu, bado tumelipoteza. Hebu tuambie, tuanze kwanza na pambano hilo kabla tujaendelea na mambo mengine. Ugumu ulikuwa wapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu katika michezo huwa anasema Mungu anatoa fursa zote. Na katika mchezo kuna matokeo ya aina yoyote. Kama Mandonga Mtu Kazi anaweza akatoka akacheza pambano lake, matokeo akatoka ameshindwa, au Mandonga ameshinda, au Mandonga ametoa suluhu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinatokea kwenye michezo yetu ya ngumi. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtu Kazi matokeo yote akitoka huwa nakubaliana nayo.
Mandonga Mtu Kazi ni pambano la tatu hilo umepoteza mfululizo. Tunakumbuka baada ya kutoka Mwanza tukiwa hapa hapa uliweza kuahidi kwamba hili linaenda kuonyesha utofauti. Tukategemea kwamba pale kitakuwepo kitu kikubwa sana, lakini mapema umekubali pambano umepoteza. Je, utapumzika ili kupisha kujiandaa mapambano mengine ama bado unategemea kuandaa pambano jingine siku za hapa karibuni?
Mimi mtu kazi ni mtu wa kazi kwa sababu nafanya kazi yangu na uhakika nayo, na pia katika kazi yangu nakuwa sina hofu. Na ndio maana Watanzania wote niliwaahidi kazi hii naenda kuifanya Zanzibar, huyu bwana lazima nimpige na ngumi ya Kizimkazi Blue ambao ni mapigo yake ya mdeleko huku unapigwa na bembeleza. Nadhani wengi wameona mapigo ya mdeleko yamefanya kazi na Kizimkazi Blue imefanya kazi bila matatizo yoyote. Lakini wanasema siku zote huwa matokeo yanapotajwa wewe usiumie moyoni. Ila mimi na uhakika bondia wa kumsumbua Mandonga hapa mbele yangu hakuna tena, kwa sababu toka nilipopoteza mapambano mawili, nilipotoka na machungu ya Kenya na nilipotoka na machungu ya Mwanza, nikaahidi kabisa kwa Watanzania kama Karim Mandonga Mtu Kazi sitaweza kupoteza tena pambano lingine lolote, na machungu yangu yote nitayakusanya ya Kenya na ya Mwanza na yapeleka Zanzibar. Nadhani Watanzania wameona burudani ya Zanzibar. Kwa hiyo na ubingwa wa Zanzibar wameona imetangazwa Karim Mandonga kama ni mshindi kwa pointi nimeongoza, lakini mwisho wa siku yakatoka matokeo kwamba bondia yule ameshinda. Kwa hiyo haijaniuma sana kwa sababu nikajua baada ya miaka 60 Zanzibar haijatokea mchezo wa boxing. Kwa hiyo kama vile tumeenda kuweka hamasa ya mchezo wa boxing. Kwa hiyo nimetoa shukrani kubwa sana kwa Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi, Mungu ambariki kwa kutufungulia michezo yetu mabondia na tukapata fursa kwa muda wote na wakati wote tukawa tunafika Zanzibar. Kwa hiyo mimi nikashindwa kulalamika kwa jambo lingine lolote baada ya kuona bondia yule amevumilia, amemaliza raundi na akapewa mcheza kwao tunzwa. Kwa hiyo pia na mimi siwezi kumkejeli yule bondia. Ni bondia ambao namkubali, amejitahidi kufanya vizuri, amejitahidi kupambana na Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo wakati huu ninachowaelekeza, bwana, hakuna mapumziko zaidi ya mazoezi, hakuna mapumziko zaidi ya kambi. Bondia yote anayotokea mbele, ninachowafanyia sasa hivi wa Tanzania, nitaonyesha kitu cha kigeni ambao wengi watashuka kwa Mandonga ni huyu tunamsamilia au sio huyu, kwa sababu kila bondia anakutana na Mandonga Mtu Kazi, unajua kwa sasa hivi lazima mtu afanye mazoezi kweli kweli ili nikampige Mandonga nitambe mimi. Sasa wajua hii pombe sio pombe ya ngoma hii. Kila mtu akija anaonja anaondoka. Hii sasa hivi wakionja umelewa, na bondia yote akaya akijua kipigo kitachokutana nacho ulingoni, yani is ICU au anakwenda mochwari moja kwa moja.
Mandonga, kati ya mapambano matatu ambayo umeweza kuyapoteza, kuna bondia yoyote kati ya hao ambao unatamani kurudia naye hivi karibuni?
Mimi sijawahi kumtamani bondia kwa sababu najiamini mimi naweza. Kwa hiyo kama naweza, mimi sitamani bondia, ila promoter kama yuko tayari bondia yoyote nilopigana naye akaweka pambano la marudiano au akatafutia bondia mwingine, mimi niko tayari, kwa sababu mimi Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nafanya kazi ya promoter anaoniagiza kwamba taifa la Tanzania nimeamua kuliwakilisha na nimeamua kujitoa kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo yote akipendekeza Mandonga bwana kwa bondia huyu au Mandonga utarudiana na huyu, mimi niko tayari muda wote na saa yote.
Mandonga, tumeangalia kwenye Kwenye tasnia mbalimbali watu wanaofanya shughuli fulani huwa mara nyingi wakistaafu au wakimaliza kufanya kipindi chao cha kufanya hayo mambo wanakuwa wanafungua academy ama shule kwa ajili ya kuendeleza wengine kufuata vipaji hivyo. Je, una mpango wewe baada ya kustaafu ngumi kuja kufungua academy kwa ajili ya ngumi ama una mpango gani mwingine zaidi kwenye tasnia ya ngumi?
Mimi kabla ya kustaafu ngumi, nikiwa nacheza ngumi, lakini mimi nina akademi yangu na nina jimu yangu mkoa wa Morogoro, na mabondia wangu wapo wanafanya mazoezi kwa bidii. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, vizazi vipya nimeshaviandaa na mabondia wengine wapya wapo wa uzito wote tukitaka. Tukitaka uzito wa 72, ukitaka uzito wa 65, ukitaka uzito wa 50 na ngapi, ninao mabondia hao bila shida yoyote. Na vizazi vya kisasa nimeviandaa vizuri kwenye mchezo wa boxing. Sio mpaka ni stafu ndio niandae jimu, hapana. Mimi nimeandaa jimu mapema na watu wengi wamekuja kwangu wanafanya mazoezi kwa Mandonga kwa ajili ya kutoa support. Kwa hiyo yoyote yule anaojisikia kufanya mazoezi akiwa mkoa wa Morogoro, Mandonga Mtu Kazi, mimi na jimu yangu pale Msamvu stendi iko opposite na geti ya kuingilia la kutokea mabasi. Kwa hiyo muda wote na wakati wote fursa zinatolewa, wa huru fanya mazoezi kwa nia, ila kikubwa ninachoomba kuwa na nidhamu tu. Uwe na nidhamu kwa familia yako, uwe na nidhamu na mtu yote unamkuta mbele yako. Ni nafasi pekee itakusababishia wewe kufika mbali zaidi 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 ya Mandonga.
Mandonga, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia zaidi kwa mtu kumkaribisha katika jimu yako au aweze kujiunga rasmi na timu yako?
Mimi vigezo vikubwa ninavyoangalia kulingana na angalia tabia yako tu. Kama utakuwa na tabia chafu mtaani, wewe hustahili kufika kwa Mandonga. Kama utakuwa una nidhamu nyumbani kwenu, kwa Mandonga hustahili kufika. Kama utakuwa na tabia, kwa sababu ukishakuwa na tabia mbaya kokote nje, hata ukija pale mazoezini utakuwa na tabia mbaya tu. Ndio maana tukasema kauli moja hivi: mjini njoo na akili, tabia utazikuta. Kila mtu utakuta tabia yake. Huyu mlevi, huyu mwizi, huyu mvuta sigara, huyu mnywa pombe, huyu mdanganyifu. Hizo ni tabia ambazo zipo mjini. Ila akili yako wewe ndio inaweza kukusaidia kwamba je, niungane na tabia zile au niachane na tabia zile. Lakini mimi pale kigezo kikubwa ni tabia ndio ya kumsababisha bondia awe katika jimu ya Mandonga Mtu Kazi.
Na imeshatokea tu kumeanzisha hiyo jimu, kuna watu umewaondoa kwa utovu wa nidhamu?
Pale mimi mabondia wangu wote au wanafunzi wanaofanya mazoezi pale, mimi naamini kabisa katika jimu yangu watu wana nidhamu. Yaani wana nidhamu kubwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu sijawahi kupata malalamiko ya bondia wote, sijawahi kupata malalamiko ya mwanafunzi wote. Na kwa maana hiyo nikisema hivyo, mara nyingi mimi mwenyewe nakuwa sipo ndani ya mkoa. Nakuwa nimetoka ndani ya mkoa, kama hivi sasa hivi niko mkoa wa Dar es Salaam. Lakini naamini kabisa kuna simu zinaofikisha mawasiliano kwa wakati, kuna watu wanaokaa majirani mule wanajua ile jimu, wanajua namba za Mandonga. Kwa hiyo mimi naamini hata nikirudi hivi nakuta hamna malalamiko ya tofauti kwamba kuna mtu ana tabia mbaya, kuna mtu anafanya hivi, hapana. Hata mwalimu wangu alikuwa pale ananiambia, Mandonga, kweli wanafunzi wako nimewaelewa, watu wanafanya kazi. Na kuna mabondia maveterani ambao waliacha ngumi, sasa hivi wamerudi kwenye ngumi kwa ajili ya Mandonga, wako jimu yangu pale.
Mandonga, umekuwa ni mtu ambaye unawezea sana kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari, na mara nyingi maneno yako yamekuwa yakitumika na watu wengi kwa ajili hata burudani tu. Watu wako ambao wapo chini yako, wanafunzi wako katika tasnia hiyo ya ngumi, je, nao unawafundisha katika kuongea pia namna gani wanaweza kuongea na vyombo vya habari au wao unawafundisha ngumi peke yake?
Unajua hii swala la kuongea, hii ni fursa ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja amepewa jinsi ya utovu wa nidhamu wake. Unakuta mwingine anaweza kuongea, mwingine anaweza kupiga kelele, mwingine anaweza kuimba japo anacheza ngumi. Kwa hiyo kila mmoja amepewa nafasi yake jinsi anavyoweza kujitumia. Lakini na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenigaia uwezo wa kuongea, mtu mwingine akanisikia vizuri na akajua ni Mandonga ameongea nini na mapungufu yake yako wapi, anahitajika arekebishwe wapi. Yaani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo binadamu wote hawezi kufanana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uwezo wa kumfundisha bondia akajifunza ngumi, alafu uje umfundishe maneno labda kuongea na vyombo vya habari, hapana, vitu kama hivyo. Kikubwa zaidi kumuelekeza tu nidhamu. Ujue nidhamu ni kitu cha kukumbushana. Unajua kila mtu anatoka nyumbani kwao, ana mzazi wake, ana babake na mamake. Lakini enda ikawa nyumbani kwao wakawa nidhamu ile aliyoifanya yeye wakaona sawa, lakini akaja kwenye jamii yetu ikaonekana sio sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kukumbushana, bwana, hiki unachofanya hakiko sawa au hichi unachokifanya kiko sawa. Ni vitu ambavyo inatakiwa sisi tukumbushane. Hata wewe pia mwandishi wa habari, inahitajika mtu ambaye unakuwa naye jirani au watoto zako au wadogo zako au ndugu zako, yeyote mwenye mapungufu usiogope kumwambia, kwa sababu anasema hivi, yoyote unayomwambia Ana maamuzi yeye, akuelewe au asikuelewe. Ndio maana anasema la kuambiwa changanya na akili zako, mimi naamini utapata jambo.
Mandonga, mara nyingi unapokuwa unakaribia mchezo huwa tumezoea unatambulisha ngumi, lakini leo hakuna mchezo ulio jirani, ila mashabiki zako wanatamani walau neno kutoka kwako. Tumalize na neno, unawaambiaje mashabiki zako?
Washabiki wangu wote nawaambia kabisa, Mandonga mtu kazi ndio huyo anahojiwa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Slogan zote za Sugunyo, mzee wa Ndoige, ngumi ya peresu peresu, ngumi mchomoko, ngumi ya Kizimkazi Blue, ile ngumi niliyokuambia kwamba hii inaitwa Ndukube, ngumi zote zinatoka kwa Mandonga mtu kazi. Na mimi ndio nawasalimu washabiki wangu wote, wajue kabisa huko walipo. Sasa hivi Mandonga anafanya interview, na anafanya interview hii kwa sababu ya taifa zima. Kwa hiyo waendelee kunipa support na Mungu awazidishie nguvu, awazidishie baraka, anzidishie nguvu na mimi tuendelee kupendana zaidi na zaidi. Hapo tu sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapa shukrani kubwa. Mungu awabariki washabiki wangu kote walipo.
King Soloko TV, ulipo tupo.